Wako Godfrey. Asante. Kichwa chetu cha somo la leo kinasema kwamba hutajitaabisha kwa kazi bure. Hutajitaabisha kwa kazi bure. Nasi tunasoma katika Isaya 65 mstari wa 23. Isaya 65 mstari wa 23. Biblia inasema kwamba hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Haleluya! Kila changamoto na shida unayopitia maishani, kuna jibu lake mahali katika neno la Mungu. Hakuna swali lolote ulilonalo na umeliona hakuna awezaye kukujibu. Fika, tambua neno lake lina majibu yako. Janga mojawapo kubwa dunia ya leo ni wengi kufanya kazi kwa kujitaabisha, yaani kazi za mateso zisizoleta furaha. Ni wengi leo hawafurahii kabisa maeneo yao ya kazi, wanafanya tu ili wasukume maisha, ila ukweli katika mioyo yao hawana furaha kabisa. I'm telling you. Lakini andiko letu kuu ni la ahadi ya Mungu kwako wewe ujitaabishaye katika kazi zako, na wewe mwenye uzao wa taabu. Ahadi ya Mungu kwako inasema, kwa hao waliobarikiwa na Bwana hawatapata mateso haya maishani. Je, wajua wewe umebarikiwa na Bwana? Hebu angalia Waefeso 1 mstari wa 3. Biblia inasema kila mwamini aliyemwamini Yesu Kristo tayari amebarikiwa kwa baraka zote, baraka za rohoni na baraka za mwili. Nasema baraka zote katika ulimwengu wa roho na ndani ya Kristo Yesu. Ni ahadi. Pale utakapojua umebarikiwa, ushindi wako utakuwepo tu. Pale utakapofahamu, ufahamu wako utakapojua hii ni haki yako au la, adui ukushambulia hasa pale anapoona wewe ni mtoto wa Mungu, lakini usiyejua haki zako na ahadi zako ulizoahidiwa na Bwana. Shetani anachokipinga ni wewe kama mwana wa Mungu usitambue ahadi ya Mungu kwako, usijitambue wewe ni nani kwako. Simama leo na kiri ahadi zake katika kila changamoto na shida unakabiliana nayo, ili ushinde. Maadamu umetambua wewe umebarikiwa na hautajitaabisha kwa kazi bure, basi amini na udumu hapo, na hali zako za mataabiko zitakoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Basi nikupe na maandiko zaidi ambayo utasoma kwa wakati wako. Utasoma katika Waefeso 1 mstari wa 3, Waefeso 1 mstari wa 3, Walawi 25 mstari wa 21, Mambo ya Walawi 25 mstari wa 21, Torati 28 mstari wa 2, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2, lakini Samueli wa pili 7 mstari wa 29, Samueli wa pili 7:29. Lakini utasoma pia Zaburi 3 mstari wa 8, Zaburi 3:8, bila kusahau Mithali 10 mstari wa 22, Mithali 10:22, bila kusahau Wagalatia 3 mstari wa 14, Galatia 3 mstari wa 14. Malizia na Petro wa kwanza 3 mstari wa 9. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 3 9. Ujumbe mkuu, ushindi wako utakuwepo tu pale ufahamu wako utakapojua hii ni haki yako au la, hii ni haki yangu au la. Adui hukushambulia hasa pale anapoona wewe ni mtoto wa Mungu, lakini usiyejua haki yako na ahadi zako ulizoahidiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie kwa kusema Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Ninaamini kuna sehemu utakuwa umepiga hatua. Mungu akubariki sana. Amen.